Ujio wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni kama umechangamsha siasa hivi. Watu wanaojitokeza, lakini makombora anayosukuma kwenu, unaona inarudisha uhai wa piga ni kupige kwenye majukwaa ya kisiasa.
Kwanza ni vitu vya aibu sana kwamba Makonda hawezi kushindana na sisi, anajua. Makonda anafanya kazi na mifumo ya serikali, anatembea na magari ya serikali. Sisi tukija kama hapa, kila mtu atakuja kwa mafuta yake. Ukisikia sisi anasema oh, ruzuku ya Chadema. Brother, ruzuku ya Chadema ni milioni 100. Hivi milioni 100 kwa mwezi ni kitu gani? Kuendesha litaasisi kama hili lote. Wao wakifanya mkutano ule wa Makonda, ukiuangalia mmoja, tumeandaliwa, wamesomba watu si wapi, wanafunzi wameletwa si nini, unaweza magari, unaweza ukakuta mkutano mmoja wa Makonda ni milioni 200. Ni mkutano mmoja wa Makonda ni ruzuku yetu ya mwezi mzima, ndio wanafanya mkutano mmoja. Kwa hiyo ukiona watu wanatulinganisha hawaelewi haya mambo. Sisi huwezi kutulinganisha na Makonda, anakuja na rented crowd. Crowd ya kuazima, lete si wakuu wa idara, lete si magari yote, misitu si nini, lete pale, wanafunzi wasiende shule, lete pale. Sisi tuna organic meetings, tuna organic crowd inayokuja kwa kujitokeza kwa mapenzi yake yenyewe. Inakuja kuandamana na sisi na kutembea na sisi na kufanya na sisi mikutano. Makonda anaenda sehemu, anaita watu, wanasema mtu anakuja anathibitisha kwenye mkutano kwamba ndugu yake ametekwa. Binadamu na polisi. Korumba, haki kubwa kuliko zote duniani ni haki ya uhai. Ukishapoteza uhai, huna haki ya kuishi, huna haki ya kujenga nyumba, huna haki. Haki zingine zote ni secondary. Kwa hiyo ndio maana watu wenye akili wanalinda uhai wa binadamu. Marekani mmoja akikamatwa, angalia Waisraeli, mtu wao mmoja wako tayari kuondoa hata watu 20 wa Palestina waende ili mtu wao mmoja arudi. Yule Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas, walimtoa na wafungwa wengine maelfu kurescue mwanajeshi mmoja tu. Kwa hiyo nchi zilizoendelea mtu mmoja, na kwa sababu kwa nini mtu ni muhimu sana Korumba? Huyo mtu mmoja unayemfikiria kama Heche anaweza akazaa mtoto, huyo mtoto akawa ndio anaokoa dunia nzima hii, labda akaja kuwa mtaalamu akatengeneza dawa ya ukimwi akaokoa dunia nzima. Ndio maana ndege ilibuniwa na mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja tu anaweza kufanya mabadiliko ya dunia nzima. Ndio maana wazungu wanajua binadamu ni kitu cha kulinda kuliko kitu chochote. Anakuja Makonda ambaye chama chake kiko serikalini, na serikali wajibu wake namba moja ni kulinda usalama wa watu na uhai wa watu. Anakuja hapa mtu anasema, kuanzia alipoanza mikutano everywhere watu wamejitokeza wanasema mume wangu ametekwa na polisi, mume wangu ameuawa na polisi, mume wangu amefanya. Alafu anawasikiliza, anashuka kwenye jukwaa anaondoka. Yaani anamuita RPC, RPC njoo hapa. Huyu anasema si mtoto wake ametekwa. Watu wakiona RPC amepiga saruti, wanashangilia. Wanashangilia eti Makonda amepigiwa saruti. Alafu RPC na kuagiza kashughulikia hili swala. Yaani wewe huyu mtu anamlalamikia RPC, askari wake wamemteka mtu, alafu unamrudisha kwa RPC. Mimi nilitegemea Makonda ameenda ameona hayo matatizo, kesho yake waziri wa mambo ya ndani angekuwa ameshafukuzwa, hayuko ofisini. IGP alipaswa awe ameshafukuzwa, hayuko ofisini. Ma RPC wote watu waliolalamika na ma OCDs walipaswa wao wamekamatwa, wanachunguzwa kwa nini watu wamepotea. Lakini Makonda ameenda ameigiza, ameacha pale. Huyu alikuwa anatuita sisi watu wa taarifa, yeye ni mpokea taarifa na hazifanyii chochote kazi. Hakuna kazi yoyote anazifanyia. Yaani Makonda anachofanya ni kama nilipokuwa mdogo mimi, mama yangu, kakaangu akinipiga naenda kwake nalia. Hey, mama ananiambia tema mate hapa, natema. Alafu anajifanya namchapa kaketi. Wewe usirudie. Mimi nafurahi sasa kwamba mama amechukua hatua. Kumbe maigizo tu ananifanyia. Makonda anachofanya anatoa painkiller kwa matatizo ya watu. Alafu anaenda anakuta si ardhi imeporwa. Nani waziri wa TAMISEMI nchi anayesimamia hiyo ardhi?
Hizo halmashauri zinazofanya double allocation, nani anateua wakurugenzi? Si ni rais? Rais si ndio waziri wa TAMISEMI? Na waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI ni nani? Si Mchengerwa? Umewahi kumsikia Makonda anasema Mchengerwa ajiuzuru? Makonda anaweza kusema Mchengerwa ajiuzuru? Makonda akigusa Mchengerwa tu kesho hana kazi. Anajua anachokizungumza. Kwa Makonda wanachofanya, na mimi nawashangaa watu wanaoenda kwenye mikutano ya Makonda eti kupeleka matatizo. Matatizo ya nchi yamesababishwa na CCM. Kwa hiyo matatizo, ndugu zangu wa Tanzania, hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Albert huyo ni mwanafalsafa, ni principal. Anasema Albert Einstein, problem cannot be solved with the same level of thinking that created them. Matatizo ya nchi yamesababishwa na CCM. Kiwango hicho cha fikra hakiwezi kutatua matatizo. Unahitaji watu wengine. Sisi tunasema ni kweli hayo matatizo yapo, watu wanatekwa, mali zinaibiwa, CCM imeshindwa kutatua, tuchagueni sisi tubadilishe. Sasa ukiwa na akili utachagua yupi? Yule anayetaka kubadilisha au yule anayetaka kuendeleza hayo matatizo? Ndio maana tuko hapa tunasema Makonda hastahili hata kujibiwa. Watu wenye akili wanamshangaa, anachofanya ni maigizo. Sisi tunasema hayo maigizo ya Makonda yanasababishwa na desperation iliyosababishwa na serikali ya CCM. Hawawezi kutatua haya matatizo. Tuchagueni sisi tubadilishe haya matatizo.
Juzi msibani kwa hayati Lowassa kulitokea picha mbili ambazo zilijadiliwa sana mitandaoni, wakati mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwenyekiti wenu, akisalimiana na Mheshimiwa Makonda, Lema hakumsalimia na akasema hilo atakuja pia kwenu na viongozi wengine kusisitiza kwamba mnapaswa kumtenga Makonda. Watu walijadili, wengine walimpongeza, wengine walikosoa kile kitendo. Wewe msimamo wako juu ya hilo ni upi?
No, sikiliza bana, sisi we have no personal issues na watu wa CCM. Hatuna mimi Makonda akitrespass kwenye haki zangu binafsi, mimi nitamuwasha binafsi. Akiwa karibu na mimi, kama ni ngumi nitamrushia ngumi binafsi. Mimi Makonda tuna ugomvi naye wa kimawazo na mtazamo. Nothing personal. Ni kweli Makonda ametajwa na Marekani. Hivi mnajua serikali ya Marekani, ndugu yangu? Unaijua uzito wake duniani? Ndio wana the most capable intelligence duniani. Wamesema hivi kwenye ripoti yao, Makonda haruhusiwi kuingia Marekani na nchi zote allies wa Marekani. Leo Makonda hapo alipo hawezi kwenda Uingereza, hawezi kwenda Marekani, hawezi kwenda kwenye nchi za NATO. Kwa nini? Kwa sababu Marekani imempa sanction kwa kusema hivi, Makonda amehusika kwenye kudhulumu uhai wa watu. Nikikudhulumu hiyo simu nitakuwa nimefanya nini? Nimeichukua, imekuwa yangu. Mtu akisema amedhulumu uhai wa watu, maana yake ni ameondoa uhai wa watu. Hiyo ni serikali ya Marekani, sio sisi. Tuna ugomvi na hayo kuhusu Makonda. Tunasema wewe ukiri ulifanya maovu na uombe msamaha au uchukuliwe hatua zinazostahili. Sio kwa chuki, hatumchukii. We have nothing personal na Makonda. Tunachukia maigizo anayofanya. Hayo tutayajibu kwa hoja kama hivi tunavyojibu. Kwa mwenyekiti wetu is more mature kwa kiwango ambacho anaweza kusalimiana na Makonda, lakini sio kwamba kusalimiana naye anakubaliana na mambo yake. Nimekuambia mimi na rafiki zangu CCM, rafiki wakubwa, lakini tunapofika kwenye issues natofautiana nao, nawaambia ni chama lenu ni la ovyo, limeshindwa kutatua matatizo ya nchi, hamna uwezo. Lakini urafiki uko pale pale. Tutakunywa chai, tutakula chakula, nitatembea nyumbani kwake, atakuja nyumbani kwangu, lakini ninapofika kwenye issue za wananchi nitamwambia no no no, chama lako ni la ovyo. Akiniambia nenda CCM, naambia siwezi kuja. Umenielewa vizuri hapo?
Kwa hiyo kusalimiana,
Kwa hiyo lazima tufundishe Watanzania kwamba hatufanyi siasa za vita, tunafanya siasa za mawazo na akili, superior idea ishinde. Ndio maana tunataka tume huru ya uchaguzi, mawazo yenye akili ndio yapite.
kwa hiyo wewe hauna shida ya kusalimiana naye, sio hivyo?
Sina shida. Hata leo tukikutana Makonda mimi nitasalimiana naye. Lakini kusalimiana naye sio kwamba sitamchana ukweli. Pale pale nitamwambia wewe, Marekani imesema wewe ulihusika ku. Alafu mimi Bwana Korumba niko hivi, mimi sina unafiki. Nakuambia kitu uko hapo unasikia. Mimi Sinaga unafiki hata chembe moja. Siendi kukusema gizani. Mimi nitakwambia kwenye macho yako. Ndio huruka yangu. Na siogopi mtu mimi kumwambia ukweli. Hata rais akikaa pale, Rais Magufuli mimi niwahi kumwambia kwenye mkutano, mzee, mimi nimechaguliwa na wananchi kama ulivyochaguliwa, nipe nafasi nizungumze. Utaki nitakaa kimya. Rais Magufuli ndio alikuwa Magufuli, nimemwambia. Sasa nitaogopa nini mimi? Ukweli ni ukweli, ukweli hauna mbadala. Una gharama zake ndio kwenye nchi ambayo watu wamezoea uongo, unaweza ukakuletea maumivu, lakini ndio ukweli.
Mheshimiwa Heche, wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao mlikuwa kwenye swala la maridhiano katika Rais Samia. Tumeona Makonda mara kwa mara amekuwa akiwatisha kwamba kuambia kwamba kwa nini kuna mambo ambayo kuna kama kitu mlipata kule kwenye maridhiano, kwa hiyo hamtaki kuwa wazi kuambia watu ukweli. Amekuwa akiwatishia kwamba kama mkiendelea hivi atayasema yale makubaliano ambayo mliyaongea kule ndani ya Rais Samia ambao mmeyakimbia, sasa mmerudi nje.
Atoke akiseme. Brother, haya mambo sio hatufi. Unajua sisi tunajadili mambo ya nchi. Ndio maana tulipoenda kwenye maridhiano hatukwenda gizani. Sikilizeni niwaambie jamani. Kwa sababu kwa mfano Makonda akitengeneza kitu kwamba labda tulipewa kitu kama rushwa, maana yake anasema nini? Kwamba serikali yao inahonga watu. Unanielewa vizuri? Je, serikali inayohonga watu inastahili kuwa madarakani? These people wanaropoka, wanapitiliza. Listen brother, mimi sijawahi kupata nothing kwenye maridhiano. Mimi nimekuwa kwenye vikao cha mwanzo mpaka cha mwisho cha maridhiano tangu Ikulu. Na mwenyekiti wetu alipotoka gerezani, kwa taarifa yako, wengi tu hatukutaka aende kuonana na rais. Yeye kwa busara zake tumwambie mwenyekiti, unaenda kuonana na mtu ambaye amekukamata, amekuweka gerezani miezi 8, amekunyanyasa, amekunyima haki zako. Akasema kwa busara zangu mimi nitaenda. Na akaenda. Tukamruhusu, wengine tutofautiana, akaenda. Ameonana na rais, akasema mimi nakuja Ikulu, lakini mwenyekiti akasema mimi sitaki jambo hili liwe siri. Nikija Ikulu picha itoke, wananchi wajue tumekutana. Sasa mtu mwenye nia ovu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.